Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, niko na mgeni Risper Ratemo. Ameweza kutueleza kwa kifupi tu kuhusiana na mume wake ambaye anafahamika kama Henry. Anasema kwamba Henry anaugua saratani ya maini kwa miaka 3 na ni mume wake wa miaka 17. Lakini kwa faida ya mtazamaji anayetutazama kwa hivi sasa, tungependa kujua stori mzima ya Henry ilikuwaje, ni vitu gani ambavyo mlivyoviona Risper mkahisi kwamba kweli Henry anaumwa, tukianza kabla yeye kujua kwamba ana saratani ya maini.
Alikuwa anakuwa mgonjwa kitu dalili kama pneumonia. Sasa anaenda hospitalini anatibiwa anarudi. Anaenda hospitalini anatibiwa anarudi. Kwanza kuna hospitali hapo Eldoret alienda, alifanyiwa nini? Kuna rafiki yake daktari alikuwa na rafiki yake alimuambia vile amekuwa anaenda anatibiwa kama pneumonia anarudi, inakaa wiki kama mbili anarudi hospitalini anapimwa, anapewa madawa anarudi. Sasa huyo rafiki yake ndiye alimwambia aende afanye MRI. Kuna akaenda hospitali moja hapo St. Luke's Eldoret. Akafanyiwa MRI, alafu akaambiwa aipeleke waisome because nini, kwa nini mwenye anaweza soma hiyo MRI wakati alifanyiwa, akaipeleka MTRH ya Eldoret kusoma, lakini daktari alipoiona nini ilikuwa hiyo, alisema nini haina huyo ugonjwa, akaanza kama alikuwa misdiagnosed, wakaanza kumtibu,
Akamwambia kuna ugonjwa gani?
labda ni stress alikuwa nayo nini, wakasema ugonjwa wa kiakili labda ndiye alikuwa nayo,
Kwa haoni kitu kwa dawa.
kwa sababu anaona. Sasa wakaanza kumtibu hiyo, lakini bado kila alikuwa anaenda kila mwezi anaenda anatibiwa, anapewa madawa anarudi. Kwa hiyo muda wa nini anaenda anapewa
Akaugua kwa muda gani kila time akipewa madawa hiyo misdiagnosis?
ni hiyo miaka 3 hiyo yenye
Kwa muda gani? Kabla kujua kwamba na hiyo ugonjwa.
kama miaka 2 hivi. Anaenda anatibiwa.
Alikuwa tu anapewa dawa za ugonjwa tu wa kawaida.
Walikuwa anafikiria ni pneumonia because ni kama ilikuwa pneumonia, anahisi baridi, anahisi uchungu, ilikuwa inaanza ikienda kwa kifua.
Kwa kifua.
Sasa walikuwa wanafikiria ni pneumonia.
Okay.
Anapewa dawa anarudi. Mpaka sasa ni hiyo imekuwa hivyo, anapewa madawa anarudi. Amekuwa akisumbuka hiyo kile nafikia, saa zingine anakuwa na uchungu mwingi sana.
Ikafikaje wakati ambapo ukasema kwamba sasa twende ufanywe hiyo MRI? Rafiki yake umesema kwamba alisema afanywe MRI.
Nifani
Alafu MRI ikasema nini?
rafiki yake huyo daktari kama because ilikuwa pneumonia imetibiwa sana, hawezi, alituambia pneumonia ikitibiwa huwa inapona.
Haiwezi kuwa
Huwezi chukua hiyo muda yote, ati unatibiwa after 2 weeks unarudi unapewa dawa ya pneumonia. Yeye ndio aliamua aende afanyiwe MRI. Hapo ni kama waliona ni kama ilikuwa na kansa, lakini vile alienda MTRH ni kama walifutilia mbali haina hakuna kansa. Akaanza kumtibu kitu tofauti.
Hiyo ya kwanza aliambiwa ni kansa. Alichukuliaje mara kwanza? Na wewe mwenyewe ulichukuliaje?
Nilimwambia tuende for second opinion.
Mkaenda.
Hatukwenda wakati huo, tulikaa sana kama tulichelewa. Mpaka huu nini huu mwaka vile nini ndio hiyo tukaamua tuende tufanye because imekuwa muda.
Sababu ya kuchelewa ilikuwa ni gani? Sababu ya kuchelewa.
Ni ile alikuwa akipewa hizo madawa ya kutuliza maumivu, alikuwa anaona kama maumivu inatulia anarudi kazi.
So mkaenda kwa second opinion.
Tukaenda kwa second opinion. Akaenda akapima, ndio iligundulika ni kama ni kansa.
Mkakonfirmiwa kweli hii?
Ni kansa.
Nani aliconfirm kama ni kansa?
Madaktari alikuja wakati alipita nini Nairobi West, ndio waliconfirm ni kansa.
Alifanyiwa test ya muda gani?
Alifanyiwa test. Alifanyiwa MRI kama ya mwezi mmoja. Akaanza matibabu hapo.
Majibu ilivyokuja.
Majibu ilipokuja Walianza na madawa, wakampa madawa, wakamfanyia radiotherapy za kansa.
Naam?
Walimfanyia radiology ya kansa, kuna vile walifanya huku hiyo kumtibu na chemotherapy. Ndio walianza kumfanyia. Akakaa huko ni kama mwezi nini, miezi miwili, akawa discharged.
Naam?
Ndio tena akatoka hospitalini akarudi kwa nyumba.
Alafu?
Nikakaa kwa nyumba kidogo hapa Nairobi, halafu akarudi Eldoret kwa sababu huko ndo anafanya kazi yake.
Naam, sijakusikia mama.
Tulikaa na yeye hapa because mimi huwa nafanya kibarua yangu huwa naifanyia huko. Yeye akaenda aende kuripoti kazi because aliona amekuwa na nafuu. Lakini akaenda akakaa kidogo tena akasikia ni vibaya akarudi. Akarudi akaenda tena akarudi hiyo Nairobi West. Akaenda akapewa dawa akarudi kwa nyumba. Sasa kuna siku yenye aliamka asubuhi ni kama alizidiwa ndio akaenda hospitalini. Nikaenda hospitalini hapo Kenyatta. Hapo sasa ndio alienda akasuiriwa. Akaanza na hiyo matibabu hapo Kenyatta
Matibabu ya saratani.
ya saratani.
Kwa muda gani mmekaa Kenyatta?
Hapa Kenyatta amekaa nini, tulienda tukaanzia general ward wakati aliingia. Kama hapo hakuenda kupata nafuu ndio akaingia hiyo private ward penye alisaidika. Tukaona pili ikiwa kubwa ndio akarudi hiyo general ward akiendelea bado na matibabu.
Naam, kugonjeka kwa Henry kumeathiri vipi familia yako?
Imekuwa ngumu, hata watoto wanaulizia kila siku. Kwa sababu hawamuoni. Anauliza mbona amekaa sana hawamuoni. Kama kuna yeye mtoto mdogo huyu wa miaka 7 anauliza kila siku. Lakini ni ila hawezi mruhusu aingie hospitalini hata amuone. Kwa sababu watoto hawaruhusiwi.
Lakini unaeleza baba ako na hivi na hivi na hivi.
Wanawaelezea, lakini ni ngumu.
Je, imeaffect labda masomo yao? Jinsi mnavyoishi pia, maisha yameweza kubadilika?
Maisha imebadilika. Kwa sababu ndiye alikuwa breadwinner, kila kitu mahitaji ni yeye, kila kitu ndiye alikuwa anashughulikia. Sasa maisha imekuwa ngumu. Hata kwa school fee nimekuwa ngumu.
Naam?
Hata kulipa karo ya shule ni ngumu. Kwa sababu ndiye alikuwa anashughulikia.
Na kitambo ilikuwa maisha yako sawa?
Maisha ilikuwa sawa.
Ukimaanisha kwamba labda ina gharama kubwa sana kutreat saratani.
Ni inachukua gharama. Kwa sasa hii hata vitu chenye tulikuwa nayo tumetumia. Tumeuza hata shamba yenye tulikuwa nayo. Ndio nini tulipe nini hiyo gharama, lakini ni kubwa.
Naam?
Ni kubwa, inachukua pesa mingi hiyo. Sasa kusema ni pesa mingi.
Kwa siku mnatumia pesa ngapi kwa matibabu?
Kwa siku ni kama 20 kwa hiyo. Kwa hiyo.
Kwa matibabu yake peke yake? 20,000.
20,000.
Na ikikosekana nini na hapo?
Kuna dawa hawezi pata. Hiyo ndio lazima isitumia, lakini kuna dawa asipati kama hakuna hiyo pesa asipati. Na anastahili asitumie.
Na kitambo fike hapa ni kwamba umebanika vilivyo kwa hivi sasa. Hivi ina maana hii miezi ama hizi siku kadhaa zimepita. Je, Henry anaendelea kupata matibabu ama imefika wakati ambapo mnasema mnamwachilia tu muende naye nyumbani?
Ni ile sasa tulikuwa tunataka si ati tunamwachilia, ni vile tumefinywa.
Mnamuuguzia nyumbani. Lakini mngekuwa na pesa labda mngesema bado aendelee kwa hospitalini.
Tungewasema aendelee kukaa hospitalini.
Okay.
Ni vile sasa tumefinyika.
So sababu ya kumtoa hospitali ni nini? Kwamba bili iko juu?
Ni pili.
Na sasa imefika pesa ngapi?
Iko 1.2 milioni.
Na nyinyi kama familia mmelipa ngapi na SHA imewasaidia vipi?
Kama familia yenye tumeweza kulipa ni 100, na SHA imelipa like 100 ndio imelipa.
So mmemaliza 200.
Ilikuwa 1.4. Sasa hiyo ni nini? Yenye tukalipa hizo na ya SHA ililipa, yenye imebaki ni 1.2.
1.2 ndio imebaki yenu.
Ndio imebaki.
Okay, sawa sawa. So ningependa uzungumze na mtazamaji kupitia kamera 3. Fungua roho yako, mwambie kile kitu ambacho unataka na mwambie yale mazito ambayo unapitia wewe kama mama wa familia. Henry amekuwa tegemeo kubwa sana kwa familia yako, lakini kwa hivi sasa hawezi kuwa tegemeo, kwani yuko mgonjwa katika hospitali ya Kenyatta. Ungependa kumwambia mtazamaji na kutazama kwa hivi sasa, ungependa kumwambia nini?
Nilikuwa naomba nini msaada chenye chote mtu ataweza kuuza naye anisaidie ili tuweze kugharamikia hiyo, tulipe bili yenye ako nayo, kwa sababu maisha sasa hii imekuwa ngumu. Vitu mingi tunategemea wenyewe, familia na msaada na marafiki ndio sasa hii tunategemea, because tumeuza chenye tulikuwa nacho, kila kitu tumeuza. Nini wakati alikuwa hapo Kenyatta, sasa hii hatuna uwezo hata kidogo. Maisha ni ile imekuwa ngumu sana, kwa sababu tuko na watoto wanatutegemea hata kuwalipia karo, because yeye ndiye alikuwa tegemeo la familia. Ni ngumu sasa hivi. Kwa sasa hivi ni ngumu sana.
Na nambari yako ya simu?
Ni 0724 256 069. 0724 256 069.
Naleta jina gani?
Risper Ratemo.
Okay. Na asante sana Risper. Na mtazamaji, kama umeweza kusikia Risper Ratemo, naomba msaada wako siku hii ya leo. Tumeweza kumuona mume wake ambaye ni Henry akiwa katika chumba cha hospitali Kenyatta akisema kwamba hali yake sio nzuri na miguu yake mnavyoona kwa hivi sasa, alisema kwamba alipata vidonda.
Alipata vidonda kwa sababu ya kukaa sana.
Amekaa sana. Kwa muda gani amekaa ndani ya hospitali ya Kenyatta?
Amekaa sana. Miezi 4.
Miezi 4. Na wanasema kwamba saratani hiyo ya maini imeweza kusambaa hadi katika uti wa mgongo.
Imeaffect uti wa mgongo, ndio maana sasa ni nini hawezi kaa, anakuwa supported.
Anakuwa supported. Na tunaarifiwa pia kwa hivi sasa Henry yuko katika stage 4.
Yeah, iko stage 4.
Wakati Henry anapimwa ile mara ya kwanza alikuwa stage ngapi?
Akipima mara ya kwanza walituambia iko stage 3. Lakini ni vile kansa ya maini, vile daktari ametueleza, ni inaenea sana, sio kama kansa zingine. Huwa inasambaa sana.
Na kwa hivi sasa yuko stage 4. Okay. Na mtazamaji, ndio Henry huyo mume wake Risper Ratemo akihitaji usaidizi wa milioni 1.2. Wakitaka sana Henry aweze kulipiwa hiyo bili, aweze kwenda nyumbani, waweze kumuuguza nyumbani, ukisema kwamba akiwa nyumbani ni nafuu zaidi, kwani hakuna malimbikizi ya bills, si ndio? Ama madawa mko nayo nyumbani?
Ni ile atakuwa anaweza enda, anaenda anachukua madawa na anarudi.
Oh, lakini pesa ya dawa zipo, mnaweza jaribu kununua dawa.
Hiyo tunaweza jaribu.
Okay. Okay. Naam, shukran sana Risper Ratemo. Mtazamaji, amekuwa Risper Ratemo ndani ya studio. Tumeweza kusikia mawili matatu kuhusiana na maisha yake na Henry mumewe wa miaka 17. Ameweza kuugua kwa zaidi ya miaka 3 na kwa hivi sasa anahitaji msaada wako siku hii ya leo. Nambari ndio hiyo 0724256069. Tasoma jina Risper Ratemo. Kwa hivi sasa napumzika kidogo, nitarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.